Karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ambapo leo tunaadhimisha Dominika ya 15 ya mwaka A wa Kanisa. Mama Kanisa leo anapenda kutufundisha juu ya neno la Mungu, neno ambalo ni mbegu inayopandwa katika mioyo yetu. Hivyo basi, tunapolitafakari neno la Mungu, tuitengeneze mioyo yetu kuwa udongo mzuri ambapo neno la Mungu likipandwa liweze kustawi na kuzaa matunda. Na leo tunapoadhimisha Dominika hii ya 15 ya mwaka A, tunamshukuru Mungu kwa kuwa tupo na wenzetu, ndugu zetu wa kituo cha redio Huruma Faraja kwa Jamii, ambapo watarusha matangazo ya moja kwa moja kutoka katika parokia yetu ya Kabuku. Hivyo basi tuungane kwa pamoja katika adhimisho hili la ibada takatifu.
Tunapomwomba Mungu atujalie neema tuandae vema roho zetu kama udongo mzuri, na kwa nia zetu mbalimbali tusali pamoja na nia maalum za ndugu zetu waamini. Tunatolea sadaka takatifu ya misa kwa nia ya kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu kwa mazuri na kwa wema wake wote. Ya Mungu Mwenyezi, ili waweze kurudi kwenye njia ya haki, wawezeshe wote ambao kwa imani wanayaungama wanahesabiwa kuwa Wakristo, wayakatae mambo yanalopingana na jina hilo na kuyafuata yale yanayopatana nalo tu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Sura 55 aya ya 10 hadi aya 11. Kama vile mvua ishukayo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, Bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Warumi sura ya 8 aya 18 mpaka 23. Ndugu, nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Hilo ndilo neno la Bwana.